Moridekai ona atũrĩte kĩhingo-inĩ nĩwokire, o rĩrĩa gĩkuũ kĩamũkũrĩire maitho, wamũrokera Hamani akĩũragwo arĩ we. Ũgũtũũra ũrĩ Ngai, ndũcenjagia, mũurĩri maithori maitho magathera, ngĩgwa ũnjoyaga igũrũ kĩndayaya, rĩũka rĩaku rĩtiana rĩa mũndũ wa thĩ. Ndũcenjagia ndũgarũrũkaga na imera, ndũrĩ waga gũkĩra mũndũ nĩ kuoeka, ũtĩithagia ũgathondeka ũgathakaria, nĩ thengiũ woka thayũ nĩ ũtũhũndũkĩire. Ũgũtũũra ũrĩ Ngai, ndũcenjagia, mũurĩri maithori maitho magathera, ngĩgwa ũnjoyaga igũrũ kĩndayaya, rĩũka rĩaku rĩtiana rĩa mũndũ wa thĩ. Na ni ukweli, kukuja kwa Mungu hakuwezi fanana na kukuja kwa mwanadamu. Kama vile mwimbaji wa wimbo anasema, Mungu alikuja, Mordekai akakumbukwa, ijapokuwa alikuwa anaishi kwenye lango. Wakati Mungu alikuja, Hamani ndiye aliuawa, ijapokuwa ni Mordekai alikuwa auawe. Kwa hivyo mtu wa Mungu, heri kumtumainia Mungu, sababu Mungu hawezi kuacha ama akuaimbishe, na walio na Mungu hawajawahi aimbika. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kama kawaida, tumefika wakati mwingine wenye tutalisikiliza neno la Mungu. Na sasa ni mahubiri. Asubuhi tulikuwa na mafunzo ya Biblia, sasa ni mahubiri, na mahubiri yetu ya siku ya leo inasema walio na Mungu hakuna wa kuzuia ndoto zao. Wewe kama unamwamini Mungu, Mordekai alidhani, Hamani samahani, alidhani atamaliza Mordekai, lakini sababu Mordekai alikuwa Myahudi, watu wenye walikuwa wanamwamini Mungu, ndoto zake hazikuisha na ndoto zake hazikumalizwa na Hamani. Kwa hivyo wale watu Wayahudi wa siku ya leo ni wale watu wameokoka. Na kama umeokoka na unasemaga Yesu ni Bwana, wacha kuhubiriwa injili ya uongo, injili ya uoga, ya kuambiwa usiambie watu ndoto zako ati sababu watu wengine watafanya zisitimie. Hiyo ni kutaka kuonyesha kama setani ako na nguvu kuliko Mungu. Kama wewe ndio uko pande ya Mungu, na wale wanazuia ndoto zako zisitimie ni wale wako pande ya setani, kwani wao ndiko wako na nguvu kuliko mwenye wewe unatumikia. Hiyo imani nataka kutoka leo ikutoke ndani ya moyo wako. Japokuwa kuna mwimbaji wa wimbo aliimba akasema, ti andũ othe meragwo iroto kĩrĩa ũrotete, andũ amwe no magũtĩrie. Ndĩrenda ũnjĩre, unionyeshe mtu mmoja mwenye ndoto yake ilifanywa isitimie na watu wa dunia, mtu mwenye ako na Mungu. Hata Daudi, japokuwa Sauli alijaribu kumuwinda sana, na ijapokuwa hakuwa anajua kama Daudi ametiririzwa mafuta awe mfalme, alijaribu hata kumuua, lakini hakufaulu, sababu vile Mungu amesema lazima itatimia. Ile neno Mungu amesema kwa watu wake lazima itatimia, iwe nini ama iwe nini. Sauli alikuwa kwanza ni mfalme, ako na wanajeshi. Alijaribu kuwinda Daudi amuue, ikashindikana, sababu Daudi alikuwa na Mungu na ndoto zake ile alikuwa nayo ya kuwa mfalme ni Mungu alikuwa amemweka ndani yake. Kwa hivyo hakuna vile mtu ako na mwili na nyama anaweza zuia kile Mungu amekusudia kufanya juu ya maisha yako. Tutasoma katika Mwanzo 37 kuanzia 16. Samahani, Mwanzo 37 Kuanzia 16 tusikie vile Biblia inatuambia kuhusu wale walio na ndoto. Mwanzo 37 kuanzia 16. Vile tumesema walio na Mungu hakuna wa kuzuia ndoto zao. Mimi zangu haziwezi zuiwa na mwanadamu. Najua watu siku hizi wanahubiri injili ya kuonyesha kama shetani ndiye ako na nguvu kuliko Mungu. Injili ya uoga, utarogwa, mara umerogwa, leta hii tukufanyie hivi. Kwani Yesu alikufa sababu ya nini? Ikiwa mimi nasemaga kama ile shida napitia ama ile mambo inafanya nisiendelee, ndio tu yatafanya yule mtu hajaokoka asiendelee. Kwani wokovu ulikuwa wa nini? Wokovu maana yake ni nini? Biblia inasema ya kale yaliisha na akaanza maisha ingine mpya. Kwa hivyo mambo ingine ya kusemanga sijui nini inakufuata, lete hii tukufungue, umefungwa. Unafungwa na nani? Mi siwezi fungwa, sababu Yesu alimaliza yote. Hiyo ni injili yenye inahubiriwa na watu ndio uwatajirishe, wakuonyeshage lazima uwaletee pesa ndio wakuombee, ati ufunguliwe na ushaokoka. Uliokoka tena ukafungwa tena. Ukiokoka ulifunguliwa yote. Biblia inasemaga ya kale iliisha yote, yote iliisha mpaka laana zenye ulikuwa umewekelewa. Tutasoma katika Mwanzo 37:16 inasema hivi, akasema, na watafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanakochunga. Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema, twendeni Dothani. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake, akawakuta huko Dothani. Wakamuona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, na tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Rubeni akasikia, akamuonea katika mikono yao, akasema, akamwokoa katika mikono yao, akasema, tusimuue. Rubeni akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyo nyikani, wala msimguse, ili apate kumuokoa katika mikono yao. Akamrudishe kwa baba yake. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamfua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtoa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Nao wakakaa kitako kula chakula, wakainua macho yao, wakaona msafara wa Waismaeli wanakuja wakitoka Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri. Yuda akawaambia ndugu zake, kwafaa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake? Haya, na tumuuze kwa hawa Waismaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Biblia inatuonyesha vile. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yusufu. Yusufu alikuwa wa ukoo wa Ibrahimu. Ibrahimu ambaye Mungu alisema ukoo wako nimeubariki. Kwa hivyo alikuwa amebarikiwa, kama vile naye Mungu anasema ukoo wa wale wanaoitanishwa na Yesu amewabariki. Kwa hivyo Yusufu alikuwa amebarikiwa tayari, na sababu alikuwa anaota ndoto ya kuonyeshwa yale mambo yatakuja baadaye kwa maisha yake. Na yeye ndiye alikuwa mdogo, ndugu wake wakasikia wivu, kama vile mafunzo yetu ya Biblia asubuhi ya leo alikuwa kuhusu wivu, wakamuonea wivu. Na Yusufu akatumwa siku moja na baba yao awapelekee chakula wakiwa malizoni, naye sababu alikuwa mtu wa kutii, wanaomuogopa Mungu hata kuwa watu watiivu, hakukataa na akaenda kuwapelekea akijua ni ndugu zao zake, akiwa na upendo mzuri sana. Na walipomuona akiwa mbali, sababu walikuwaga na kinyongo naye hata wakiwa nyumbani. Hawa ni watu walikuwa wanaishi nyumba moja, kwa hivyo walikuwa na kinyongo bado, lakini walikuwa wanaogopa baba yao. Vile watu wengi hujifanya wazuri wakati mko nao, walikuwa tu na ubaya, lakini hawakuwa wanauonyesha. Na ndio maana hata akitumwa awapelekee chakula, anaona ni ndugu zake na ni watu wazuri kwake. Kumbe kuna kitu wamemfichia sababu ya unafiki.
Wenye walikuwa nao ndani ya mioyo yao, naye hakujua na akatii na akawapelekea chakula. Lakini wakati walipomuona akiwa mbali, wakasema yule mtu wa ndoto ndiye huyu, mpaka wamembatiza jina, sababu hata wao walikuwa wanajua watu huota ndoto mingi na watu huota kila mara, lakini wao walikuwa wanajua hizi ndoto za huyu si za kawaida, sio zile sisi tunaotaga tukikula ugali tukiziba. Hizi zake ni kama zina kitu zinasema. Kwa hivyo ndio maana, sababu sio yeye wa kuota, hata wao walikuwa wanaota, lakini huyu bado wamembatiza jina mtu wa ndoto juu wanajua ndoto zake sio zile watu wengine wamezoea kuota. Walikuwa wanaona kweli ni kama kuna kitu zinasema, nao wakaamua vile watamuua, ijapokuwa amewaletea chakula. Lakini sababu Mungu akiwa ndani ya mtu wa Mungu, yeye ndiye hufanya mambo yote yatimie. Mungu akaingia ndani ya Rubeni, yule alikuwa mkubwa kwa wao wote, yule alikuwa kifungua mimba wa Yakobo, na yeye akasema hakuna haja ya tumuue, bali tumkamate tumutupe kwenye simo. Na wao wakaona hata tukimtupa kwenye simo si tutamuacha tu hapo, ili atakufa tu hapo na njaa. Na wakakaa chini wakaanza kukula chakula yenye wameletewa tu na huyu ndugu yake. Nataka uone wale watu wenye hawamuogopi Mungu, hawanaga huruma. Huyu ndiye amewaletea chakula, tena wamekaa chini wanaanza kuikula, lakini wamemtupa ndani ya shimo. Lakini yote ni Mungu hufanya yatendeke. Mimi nasemaga hata ile mambo mabaya ama mazuri, hata ile setani yanaruhusiwa na Mungu afanya, juu ni Mungu humruhusu. Yanaruhusiwa Mungu akiwa anajua, yakiwa na kusudi. Mungu anaweza kubali mambo mabaya yakukute, labda unalipizwa mambo yenye ulifanya kitambo. Sababu yeye husema nitawapitiliza wana maovu ya baba zao. Hata wewe utakuwa unalipa, labda unalipizwa deni ya mambo yenye ulifanya, ama anakufundisha jambo usome nalo, uwe unapea watu wengine motisha ukiwahubiria ama ukiwafundisha. Kwa hivyo mambo yote hutendeka kwa sababu. Nao hao watu, Rubeni akasema hakuna haja tumuue sababu ni ndugu yetu, na kweli wakakubali, wakamtupa kwenye shimo. Lakini naye Mungu alikuwa na mipango ingine. Hiyo ni mipango yao. Mipango yao ilikuwa wamuue, mipango yao ilikuwa wamuache kwenye shimo akufie huko na njaa. Mipango yao ilikuwa miovu, lakini Mungu alikuwa na mipango ingine. Hapo na hapo Waismaeli wakawa wanapita. Waismaeli ama Wamidiani, Biblia kuna mahali inawaita hivyo tu. Wakawa wanapita wakielekea Misri. Nao walipowaona Rubeni mtu mkubwa bado husikizwa na wale wadogo, bado akatoka na mawazo, akasema badala ya tumuuze, situmuue kwa hawa Waismaeli. Na wao wakaona kweli hata hapo tutakuwa na faida, sababu tutakuwa na pesa yenye tutagawana, na tukimuua hakuna kitu tunapata. Kweli wakakubali, sababu ni watu wenye moyo wa ubinafsi ama wenye kujipenda, watu selfish, hawanaga huruma na mtu mwingine, wanaonaga wao ndio wanafaa. Na wao wakaona kweli hapa tutapata pesa, na wakakubali, wakamuuza. Hiyo ni mipango ya wanadamu. Lakini mipango ya Mungu ilikuwa gani? Mipango ya Mungu ilikuwa ndoto ya Yusufu haikuwa itimikie huko mji wa Kanaani, bali ilikuwa itimikie mji wa Misri. Sababu yeye alikuwa ameona akiwa mtu mkubwa nyota 11 zikimuinamia na jua na mwezi. Huyo ni baba yake na mama yake na hao ndugu wake wote. Wakafikiria sababu huyu mtu atakuja kuwa kiongozi wetu, wacha tumuuze asiwahi kuwa kiongozi. Kumbe wakifikiria wanamaliza ndoto zake, ndio hata wanazifanya zitimie kwa haraka. Mungu alikuwa amepanga Yusufu atakuja kutimikia ndoto zake mji ama nchi ya Misri, na huko ndio atakuja kuwa mfalme ama mkubwa ama kiongozi kama vile Mungu alikuwa amesema. Lakini wao hawajui ndoto za Yusufu zilikuwa zitimikie nchi ya Misri. Hapa hata wamemfanyia mambo mazuri wakidhani wanamfanyia mambo mabaya, sababu tayari wamefanya apate njia ya kufika Misri haraka. Ujue Waismaeli walikuwa na ngamia zao, kwa hivyo walimuwekelea juu, akabebwa. Ingekuwa ni yeye alikuwa ameamua kwenda Misri, akute hao Waismaeli awaambie, samahani, mimi nataka kwenda Misri, Nasikia huko ndio Mungu anataka kunibarikia. Waismaeli wangemwambia lazima utulipe pesa fulani fulani ndio tukufikize Misri, na lazima utoe pesa ya chakula, sababu hata hii chakula yetu ilikuwa yetu peke yetu, kwa hivyo inafaa ugharamikie. Lakini sasa sababu ameuzwa, chakula watampea bure, watampea hata transport, awe abiria mzuri kwa ngamia bure, watamufiza mahali ya kulala, sababu ni safari ya siku mingi. Pale atakuwa akilala ni wao watakuwa wakigharamikia. Kwa hivyo mtu wa Mungu Yusufu, wale wakifikiria wanamumaliza, ndio walikuwa wanamuinua zaidi, wanamsaidia ndoto zake zitimie haraka. Wakafanya abebwe bure bila malipo, wakafanya apewe chakula bure, wakafanya apewe mahali ya kulala bure, wakafanya apewe hata security bure, sababu angetembea peke yake, hata labda wanyama wangemkula huko njiani ama auawe na watu wengine. Hawa ni watu wako wengi, grupu ya watu wengi wenye wanajua hata njia, wakafanya ajue njia ya kwenda Misri, wakafanya ndoto yake itimie kwa haraka, wakifikiria wanaimaliza. Kwa hivyo mtu wa Mungu yule aliye na Mungu, kama vile tumesema, hakuna wa kufanya ndoto zake zisitimie. Mwimbaji wa wimbo akaimba ti andũ othe meragwo kĩroto atĩ kĩroto gĩ thĩna nĩgĩatũmire Yusufu amenwo nĩ andũ ona makĩmwendia Misiri. Ati ti andũ, sio watu wote wanaambiwanga ndoto yako, juu watu wengine wanaweza fanya isitimie. Ya Yusufu ilitimia ama haikutimia? Ilitimia. Kwa hivyo hata mwimbaji wa wimbo hakusoma Biblia akamalizia, sababu Yusufu hakuna ndoto yake ilikosa kutimia sababu ya kuuzwa na ndugu zake. Hata ndio ilitimia kwa haraka, sababu alifika pale ndoto yake ilikuwa itimie. Na wakati njaa ilipata hao watu wale walimuuza watoto madugu zake, ukisoma Biblia utaelewa, ukiendelea na huko kwingine Mwanzo 38 kuendelea hivyo, utakuta vile walienda na wakamuinamia, na hata baba yake akasema apelekwe huko. Kwa hivyo ndoto yake ikatimia vile alikuwa ameona akiwa mfalme na mtu mkuu. Yusufu alikuja kuwa hivyo katika nchi ya Misri. Kwa hivyo wao sio kummaliza, walikuwa wanammaliza, walikuwa wanamuinua. Mungu alikuwa amepitia kwa hiyo njia. Ndio kama mtu wa kawaida, mtu mwenye mwili na nyama, lazima wakati mwingine uhuzunike. Nataka ufikirie vile alikuwa anafikiria wakati wamemweka chini, wakiwa wanamtoa nguo, wakati wanamkamata wanamtupa kwenye shimo. Yeye ni mtu na anajua hao ni ndugu zake, hata vile alikuwa labda anawaambia, lakini hawasikii. Lakini hiyo ilikuwa makusudi na Mungu ndiye alikuwa amepanga hiyo mambo yote ifanyike hivyo. Ndio mtu wake na ndoto zake zile Mungu alikuwa amesema zitakuja kutimia, sitimie, sababu ni Mungu hufanya ndoto za mtu sitimie, sio wanadamu. Na wanadamu hawawezi zuia kama ni ndoto zimetokana na Mungu. Yeye ndiye amesema na anajua atazitimiza. Acha kuogopa watu. Mimi naambiaga watu zangu, naambianga mwenye anataka kusimamisha asimamishe, tumutabue. Huwezi simamisha zangu, sababu mimi niko na Yesu, mimi nimeokoka, Mungu ako ndani yangu na ni Mungu amesema sitatimia. Wewe ni nani uzuie zisitimie? Ya Yusufu ilitimia, ya Daudi ilitimia, ya Danieli ilitimia. Ijapokuwa watu waliungana wakafanya vile wataongea mambo ya uongo kwa mfalme, ndio Danieli atupwe kwenye tundu la simba asiendelee kuwa mkubwa. Bado hakukuliwa na simba na aliendelea kuwa mkubwa katika hiyo nchi. Kwa hivyo na wewe mtu wa Mungu, amini Mungu, sababu hakuna mtu atafanya ndoto zako zikose kutimia, awe nani au nani, awe anaonekanaga wapi ama anaonekana akiwa na nguvu gani ama ako na mali gani. Hao madugu wa Yusufu walikuwa na nguvu, sababu walikuwa wakubwa kumliko, walikuwa na uwezo, lakini hawakuzuia ndoto za Yusufu zitimie. Wakidhani wanazizuia, hata walikuwa wanazichochea zitimie kwa haraka. Kwa hivyo mtu wa Mungu, heri wanaomwamini Mungu, sababu zile ndoto zimetokana na Mungu, akaletea watu wake wale ambao wanamwamini, hakuna wa kuzuia. Ndio maana tutasoma Warumi 8 28, tusikie vile neno la Mungu linatuambia. Warumi 8:28 nayo yasema aje? Warumi 8:20, Warumi 8:28 inatuambia hivi: sikiliza neno la Bwana. Nasi twajua ya kuwa hilo ni neno la Bwana. Katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi wake. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Yaani Biblia inasema hivi, kwa yale mambo yote yanayokuta mtu mwenye Mungu anapenda, yanakuaga yamekuja sababu ya kumletea mema. Yusufu ni mtu alikuwa anapendwa na Mungu. Alipatwa na mambo yenye Mungu alikuwa anaiona na akaruhusu yatendeke. Sababu kama Mungu angekuwa hataki yatendeke, hangekubali Yusufu awaletee chakula. Labda siku hiyo baba yake angefikiria hata kutoka leo sio Yusufu atakuwa akipelekea hawa watu. Ujua alikuwa baba yao alikuwa hata na wafanyakazi. Siku hiyo angesema sasa ni wafanyakazi watakuwa wakipelekea ndugu zako chakula, we hata ni mdogo sana, tulia hapa. Lakini sababu Mungu alikuwa anataka itendeke, ndio alifanya hata akaingia kwa mawazo ya baba yake, akaona huyu ndugu hawa wacha hawa akiwapelekea chakula, na Mungu alikuwa amepanga ili impatie mema. Kulingana na Biblia, Mungu hufanya yatendeke kwa wale anaowapenda ili kuwapatia mema. Naye Yusufu alikuwa anapatiwa mema ya kwenda kuwa mkubwa ama kiongozi katika ile nchi Mungu alikuwa amekusudia. Na Yusufu kutoka wakati huo ndoto yake ilikuja kutimia, na wale tu walimuuza wakatazama kwa macho. Wao walikuwa wanasema tumuuze tuone zile ndoto zake zitakuja kutimikia wapi. Kumbe wanampeleka pale zitaenda kutimikia, sababu ni Mungu hufanya mambo yote yatendeke, na yote hutendeka kwa wema kwa wale ambao wanampenda Mungu. Wewe ndiye utaona, ukiona kwa macho ya mwili utafikiria ni kama Mungu amekuachilia, kumbe ni wakati huo ndio sasa hata ako karibu zaidi kukuja kukubariki. Mtu wa Mungu, hakuna wa kuzuia ndoto zako, hakuna hata mmoja, na sijawahi ona hata mmoja alizuia ndoto za mtu wa Mungu. Labda ziwe ni ndoto zako za kupanga wewe mwenyewe, lakini kama ni Mungu lazima itakuja kutimia. Barikiwa na Mungu, akutendee mema, akuinue, akubariki, akuongoze mpaka pale penye amepanga ndoto zako zitimikie. Akuconnect na watu wenye watafanya ndoto zako zitimie. Barikiwa, tuamini na tuombe. Baba wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye tu tunayeamini, hatuna Mungu mwingine. Wewe tu ndiye hutuongoza na kutuonekania. Ni wewe tu hufanya ndoto zetu zitimie, na yale yote umefanya na umekusudia katika maisha yetu yatakuja kutimia, adui wapende wasipende, adui wafurahi au wakasirike, sababu wewe ndiye Mungu na wewe ndiye muweza na wewe ndiye mwenye nguvu zote. Tuonekanie, tuongoze, tulinde, ili ndoto zetu sikuje kutimia. Maadui wakitazama kwa macho yao watakuja kusema kweli huyu alikuwa na Mungu. Wakiona wakidhani wanakumaliza, wakute kumbe wanakukimbiza pale ambapo Mungu amepanga ndoto zako zitimikie. Kama vile wana wa Yakobo walidhani wanamuuza Yusufu ili ndoto zake zitimie, kumbe zilikuwa zitimie kwenye nchi yenye walikuwa wanampeleka. Onekana Baba yetu, onekana Mungu wetu, wewe ni mweza wa yote, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tumeomba hayo machache tukijua umeyasikia, na ni katika jina lako kuu Yesu tumeomba na tuseme amen. Barikiwa na Mungu akuinue, akutendee mambo makuu.